Bwana Yusufu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Uko fresh?
Niko very good.
Bwana, sikudia wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Mechi ya kwanza Simba Sports Club lazimishwa sare dhidi ya Al Ahly. Unadhani Simba kuelekea katika mchezo huu wanahitaji kurekebisha maeneo gani ili kufika hatua ya nusu finali?
Kwanza wana kazi kubwa kwa maana ya daraja ambalo ama mlima ambao uko mbeleni mwao, kwa sababu wameweza kuruhusu goli mbili wakiwa nyumbani. Kazi kubwa ambayo kwanza wanatakiwa kuifanya kwa sasa ni kuangalia namna gani ambavyo wataweza kujilinda kwanza, wasiruhusu goli la mapema, lakini kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kupata goli. Kwa upande wangu sina shaka na kiungo cha ushambuliaji cha Simba kwa sababu ni kiungo ambacho kinaweza kufanya lolote kwa muda wowote. Tumeona hivyo mara kadhaa, ukiangalia hata kwenye mechi kwanza iliyochezwa Dar es Salaam, kipindi cha kwanza Simba walionekana ni kama wamezidiwa, lakini angalia namna ambavyo walikuja kuingia kipindi cha pili. Una mtu kama Chama, mchezaji mwenye ubunifu mkubwa, asilimia kubwa mpira wake anaocheza kichwani, lakini una Kibu Denis ambaye anaweza kukupa energy ya ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujaribu kuwapunguzia pressure wachezaji, kwa sababu wasiamini kuwa kama haiwezekani. Tumeona hivyo mara kadhaa Young Africans wanacheza na
Yes, semaje?
kuna klabu Africain walitoka, nadhani walitoka draw kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaenda kule Tunisia wakaweza kupata goli la Stefano Aziz Ki dakika za mwisho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kama utakuwa na mkakati ambao unaweza kutumia na kuaminisha wachezaji kuwa wanaweza kufanya kitu ambacho ni cha tofauti na kile ambacho wengi wanakitarajia. Lakini pia hata kama labda kuna dau lolote kwa maana ya kujaribu kuongeza morali ya wachezaji ifanyike, kwa maana ya kuweza kuhakikisha wachezaji wanakuwa kwenye ile hali ya kuamini kuwa lolote linawezekana kutokea. Ahly ni moja kati ya klabu bora barani Afrika, miongoni mwa vilabu ambavyo vina mafanikio makubwa, lakini si mafanikio tu, ukiangalia hata uongozi wa Ahly ni moja kati ya timu ambayo ina uongozi imara. Kwa hiyo inajua namna ya kuzicheza hizi mechi. Unaona namna ambavyo waliingia nchini Tanzania, waliingia kwa tahadhari kubwa na wakahakikisha wakapata magoli mawili ambayo hata kama mechi ikiisha sare wao itakuwa ni faida kwao. Kwa hiyo kama Simba tahadhari ambao wanaingia nao kwanza ni kuwa na mfumo ambao hautokuwa unawaruhusu wao kufunguka, kwa maana kufunguka bila mipango. Kwa sababu ukifunguka bila mipango, dhahma kwa Ahly ninavyojua yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo tahadhari kwanza, wawe na mpango wangu mimi ni ule ule, nikivaa viatu vya Robertinho naenda na viungo watatu. Ya nampunguza Saido anaanzia benchi, na Mzamiru na Sadio Kanute, mchezaji ambaye ukitaka afike miguuni anafika kwa asilimia kubwa. Na Fabrice Ngoma nadhani ulimuona mwenyewe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye ile mechi ya kwanza ya ufunguzi, namna ambavyo aliweza kutoa kitu cha tofauti. Ni mchezaji ambaye akishirikiana na Chama Clatous naamini anaweza kufanya chochote kitu. Lakini na Kibu Denis mchezaji ambaye ukitaka apande, yani ni mchezaji ambaye anapanda na kushuka, kwa maana energy yake ya kushambulia inajitosheleza, lakini hata kujilinda ni mchezaji ambaye anatoa energy kubwa, na miongoni mwa wachezaji ambao wanaisaidia sana timu pale ambapo inakuwa imepoteza mpira ni Kibu Denis, ukiachana na wengine. Fabrice Ngoma ni mchezaji hadi kwa hivi sasa kwa upande wa Simba ni mchezaji ambaye amepiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote. Kwa hiyo faida ya Fabrice Ngoma kwanza nitamtaka kwenye eneo la kati pale ambapo timu inakuwa ina mpira, ndio yeye wa kuamua kwamba wakati gani kashambulia, wakati gani timu iposesi. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa hicho kitu. Kwa hiyo naamini Robertinho makosa ya mechi ya kwanza aliweza kuyaona na anajua namna gani ambavyo atayafanyia kazi ili kuyageuza kuwa positive kama siku yamaliza kabisa. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani kwa upande wangu naamini lolote linawezekana, lakini nikiangalia Simba anapata goli la ugenini, hiyo chukua nakupa. Simba anapata goli la ugenini, lakini itadepend namna gani ambavyo watazuia, kwa sababu nakumbuka hata mechi ya kwanza nilikwambia Simba na magoli mawili, lakini itadepend namna gani ambavyo watazuia. Shida ni kwamba viungo wa Simba Kwa maana kiushindani, madaraja, timu yote ni vitu viwili tofauti na timu ya Ahly.
Wale wanaosema kwamba shughuli ya mnyama imeishia Benjamin William Mkapa, unawaambiaje?
Kwanza kwa upande wangu mimi, hata kama ikiisha ni kombe jipya, alina sitatoa pressure kubwa sana kwa Simba kwa sababu ndo mara ya kwanza, lakini angalia hata aina ya timu ambazo zinashiriki. Tumetoka kutazama mechi juzi ya TP Englebert Mazembe, unaona namna gani ambavyo mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mimi nadhani yote kwa yote yanawezekana kama Simba atakuwa amejipanga vizuri, naamini wanaweza kufanya chochote kitu, lakini si rahisi kama ambavyo wanafikiri. Kwa hiyo inahitajika energy kubwa sana kuweza kufanya chochote kitu timu ya Simba.
Mechi takriban 4 wekundu wa Msimbazi Simba wanaruhusu magoli, hawajapata clean sheet. Unadhani nafasi ya goalkeeping au nafasi ya ulinzi, kocha Robertinho anatakiwa kufanya kitu gani pale?
Kama nilivyokuambia, siku zote kocha huwa anaangalia kwenye mechi huwa anaangalia negative, kwa maana anachukua yote ile positive na negative. Anaporudi kwenye uwanja wa mazoezi anakwenda kujaribu kupunguza ile negative, kuigeuza kuwa positive ama kuimaliza kabisa. Kwa hiyo nadhani makosa ambayo yalitokea kwenye mechi ya kwanza ameweza kuyaona, na ukizingatia ni moja kati ya makocha ambaye kumfunga ni ngumu, sawa ataruhusu goli, lakini kumfunga kuondoka na matokeo ni moja kati ya makocha ambao hadi hivi sasa hawajaruhusu hicho kitu. Kwa hiyo kama watafungwa, ile itakuwa ni mechi yao ya kwanza, lakini quality ya Ahly sitoshangaa kama Simba watafungwa kutokana na namna ambavyo Ahly na wachezaji bora, lakini hata kiuongozi ni moja kati ya timu ambayo imejipambanua kwenye eneo kubwa sana la kiutendaji wa kazi. Unaona hata mechi ya kwanza, kwa maana kiongozi ambaye alikuja kufanya kila kitu kwenye ile mechi ya kwanza alifika mapema kuliko ambavyo wengi walifikiria. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inaweza kuamua chochote, lakini tahadhari kubwa kwanza ni kuwaheshimu wapinzani wao, kwa sababu Ahly namna ambavyo naiona ni timu ambayo ikiamua sasa inakwenda kushambulia inafanya hivyo, lakini ikiamua ni wakati wa kupossess inafanya hivyo. Kwa hiyo kikubwa kwanza Simba wasi amini kwa mechi imeisha, kwa sababu kwa mimi naamini haijaisha mpaka iishe, kwa sababu mara kadhaa imefanyika hivyo. Kwa hiyo hata timu kubwa zinapoteza mbele ya tukiangalia Man U kwa msimu ni moja kati ya timu ambayo imefungwa nje na ndani, kwa maana imepoteza ikiwa nyumbani, lakini pia ikapoteza ikiwa ugenini. Kwa hiyo hata kama Ahly kweli historia yake ni kubwa, lakini kama utakuwa umejipanga vizuri, kwa sababu namna ambavyo nilitazama ni moja kati ya timu ambayo inafungika. Unaona hata kwenye mechi ya kwanza namna ambavyo inaruhusu magoli. Kwa hiyo Simba mkakati wa kuingia nao kwanza ni kuhakikisha hawawapi uhuru wa kucheza sana Ahly, kwa sababu ukimwachia mpinzani muda mrefu kucheza mpira, ama kwa hakika madhara yatakuwa ni makubwa, haswa akiwa Ahly.
Bana, tumalize na hili hapa. Mechi ya Dar es Salaam. Fabrice Ngoma, Mzamiru Yasini. Kipindi cha kwanza Simba walizidiwa, lakini baada ya kutoka Mzamiru kuingia Sadio Kanouté, ni kama mechi ni kama ilibadilika sana kwa Simba. Unadhani kocha Robertinho aende na nani hapa kati ya hawa viungo watatu?
Kwanza si kama pacha ya Fabrice Ngoma na Mzamiru haifai, lakini kwanza tuwapongeze Ahly kwa kazi kubwa ambao wanaifanya kwenye eneo la kati. Ukijaribu kuangalia tabia za kiushindani kwa maana ya madaraja ya kiuchezaji wa Ahly na unamfananisha na Mzamiru ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo ilifanyika kwa energy ambayo Mzamiru aliitumia ni kubwa kipindi cha kwanza kuliko ambayo Mzamiru alikuja, Kanouté alikuja kuitumia kipindi cha pili. Alijaribu kutembea sana eneo kubwa la uwanja kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya hivyo, lakini Sadio Kanouté si mchezaji ambaye aidha utamkuta kwenye boksi la mpinzani kwa sababu asili yake akitembea sana kaisha kwenye 18 ya mpinzani. Kwa hiyo yote kwa yote naamini kwanza tulitakiwa tuwapongeze Ahly namna ambavyo waliwafanya viungo wa Simba wa struggle kutengeneza nafasi, na yote kwa yote kama nilivyokuambia mimi nitaenda na viungo watatu.
Viungo watatu.
Yeah.
Bwana Yusufu, unasema magoli mawili hapo pale. Mnyama anakwenda kupata goli la ugenini.
Goli la ugenini naliona, lakini itadepend namna gani ambavyo Simba wao watakuwa active kuzuia.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.